Katika kipindi ambacho kuna changamoto nyingi sana za kiutumishi wa umma na kipindi ambacho watumishi wa umma wanalalamikiwa sana ni kipindi hiki. Je, utafiti gani umefanyika ili usaidie viongozi kufanya informed decisions? Hatupati, na kwa hivyo ni deni mnalo. Hakikisheni katika mapato mnayoyapata mnawekeza zaidi katika utafiti na kutoa ripoti, ili sisi viongozi na viongozi wengine tuweze kutumia ripoti hizo kutoa maamuzi yatakayoboresha utumishi wa umma. Kuna tofauti sana kati ya mtumishi wa umma na mtumishi anayetumikia akiwa kwenye private sector au sekta binafsi. Utumishi wa umma ni ibada. Utumishi wa umma ni kujitoa. Kama unataka kwenda kuwa tajiri, hupaswi kwenda kwenye utumishi wa umma, kwa sababu kwenye utumishi wa umma hakuna utajiri. Ukitaka kuwa tajiri, nenda kwenye sekta binafsi ambako kule maisha ni kutafuta faida na pesa. Sasa imejengeka kama vile kwenye utumishi wa umma ni kinyume chake. Kwenye utumishi wa umma eti ndiko kwenye faida, na kwenye sekta binafsi ndio kwenye mateso.
1803 ambao hawa wote wanatoka katika kampasi zetu sita. Kati ya hao wahitimu 1293 wakiwa ni wahitimu wa kike ambao ni asilimia 72 na wahitimu wote, na wahitimu 510 ni wa kiume ambao ni sawa na asilimia 28 ya wahitimu wote. Mwaka huu kimefanikiwa kufanya tafiti 12, lakini pia kimeandaa jarida ambalo limetoka Desemba 22. Aidha, chuo kimefanya shauri za kitaalamu zipatazo 11.
Haya niliyopata nitajaribu kuelezea jamii umuhimu wa kutoa mafunzo kwa jinsia zote bila kubagua, bila kufanya ubaguzi.
Mafunzo, naamini naenda kutenda kazi kwa ufanisi na ufasaha kabisa.